Hello.
Hello.
Yes. Oh, habari ya baba.
Mzuri, mzuri, mzuri.
Uko salama? Ukoaje?
Mzuri sana baba.
Karibu. Kijana yangu ako wapi?
Ameenda shule.
Oh, ameenda shule.
Ameenda shule.
Ameenda shuleni.
Ameenda shule.
Okay.
Unajua ni mtoto wa shule. Basi ndio akaniambia, "Baba, usitoke hapa. Nikikuta kama umetoka, mi sitalala hapa."
Kwa nini?
Ai, aniniambia wewe.
Ah. Alikuwa
Nyumba yako ibariki.
Asante.
Kazi yako Mungu ashike kabisa.
Asante.
Hiyo kipawa nimekupatia kama mzee
Naam. Naam.
kutoka kwa mbinguni. Apende apende, akuongoza kwa njia yote, kwa mashetani atoe.
Naam.
Amen.
Asante. Amena. Ameenda shuleni.
Ameenda shule.
Atarudi saa ngapi?
11.
Oh, jioni. So nimerudi, ilikuwa ni mimi nilikuja jana, nikakukosa, nikamwambia nitarudi, nimekuja.
Very much.
I thank you so much.
Ripoti yako ilifika kwa ofisi.
Naam.
Sijui kama kuku ingekuwa hapa, ungeenda nayo.
Naam.
Tuombe uzima.
Naam, tuombe uzima.
Uzima, uzima ndio kitu cha maana. Na usichoke.
Naam.
Kuku yako mpaka lazima nikutafutie hapa.
Asante.
Free.
Thank you.
Wewe sijaona
Thank you.
kwa maisha yangu. Lakini umefanya miujiza. Paulo na Sila ama Petero, Mungu alikutoa mbali, akakuleta hapa. Ai, nimeshukuru Bwana, hata nimeomba kutoka jana mpaka hata saa hii nilikuwa nimenyamaza kidogo. Hata pahali wewe sijakuta, lakini nimeomba sana. Ah, ndugu yangu, sasa wewe umeshinda hata majirani. Umeshinda. Umenifunga kamba, hata Mungu mwenyewe ameona. Hata mimi mwenyewe nimekubali, hata mtoto amekubali. Njaa yetu ilikuwa nataka kuua sisi. Flat kabisa. Sina baba, mama, ndugu zangu, watoto wengine, bibi. Nikabaki ngapi? Bahati mzuri, Mungu akanipatia huyu wakati kama nilikuwa bado teenager kidogo tu, kama wenzetu, lakini inaganaga kama mchezo. Na kumbe mimi niliona ni mchezo, na kumbe Mungu alijua huyu kijana ndio atakaa hapa.
Unasema wengine walienda wapi ndugu?
Kwa mchanga.
Mama yao?
Kwa mchanga. Hata huyu kijana hakuna mama. Nakwambia ukweli. Ukiona hivi, sijui nitasema namna gani mbele ya Mungu na wewe. Atembee na wewe kwanza, akupatie uzima. Hata ushinde miaka kama mimi iko nayo.
Asante.
Ushinde miaka kama mimi iko nayo.
Kama wewe iko na vichukuu yangu na mke wake, Mungu hapo kwa boma atembenge usiku na mchana, ni kwa saa, ni mahali unaenda ama mahali unatembea, Mungu akwe mbele.
Asante.
Huyo ndio askari yako
Asante.
na akupatie uzima.
Amina. Asante.
Okay,
Naam.
ripoti nilipata,
Naam.
nikashukuru, tumekula. Ai, kama sijui tulienda kwa bank. Nikauliza mtoto hata usiku yote, mimi sikulala vizuri, usingizi ilipotea. Ulienda kuiba? Hapana. Sudi nikataza, nikakwambia ukae hivi. Na unamjua huyo kijana? Ah. Alikuachia simu namba yake? Ah. Alisema nikuwekee na ngine kama mimi kuna njia ku
Mm. Nilimwambia hivyo.
nikafanya hivyo.
Naam.
Wakati alikula akakuja akaenda tu mpaka Majengo, amefanya shopping bwana, hata nilistuka ndani ya nyumba. Akaniambia, baba pole. Kukaa ni soda na chapati. Ai, kukaa chai amepika. Ai, kukaa kuangalia kwa ai, akasema baba, leo Mungu amekupenda, kumbe unaombanga kweli. Hii wiki yote tutakula. Nikamuuliza, kabla sijakula ulipataje? Kwanza nje kama sijakula kula nitakwambia. Iko kijana ngine, kijana tu sawasawa. Baba, wakati ulitoka ukasema mimi naenda kutafuta dawa, mimi mgonjwa miezi
2.
kana unaona hii mwili ilikuwa hivi. Hata Mungu mwenyewe mimi nazidi kuomba irudi chini kabisa. Huyu mtoto bado mchanga, na wakati Mungu mama yake alikufa alikuwa kama miaka 5. Fikiria mtoto kufika kama huyu mpaka saizi hii.
Okay. Na hapa ndio nyumbani, ukoni ama mlinunua shamba huku?
Hapa hata babu alizaa babu ni hii hapa ya Guga
Okay.
ya boma kabisa.
Okay. So ni hapa ndio boma, hii ndio shamba ya ukoo na hapa ndio kijana atakuwa.
Yeah, yeah, ndio, yeah, yeah,
Na kijana ni wako. Okay. So hata huyu amenunua tu shamba karibu.
yeah. Sababu shida wakati mama na wazazi na baba walikufa na nilikuwa peke yangu, nikafikiria usaidizi nikashindwa. Nikaona sasa mama alinibeba miezi 9, siwezi kwa kumwacha, hata kama ni nguo niuze, ndio nikauza,
Ndio ukauza hapa.
ndio nikafanya hiyo matanga.
Naam, naam, inaeleweka. Inaeleweka kabisa. So mimi issue yangu kabisa ni tuone vile mtoto atakuwa anaenda shuleni, tuone vile atakuwa na sare zile rasmi ambazo zinahitajika, ambazo zinafaa mtoto awe nazo shuleni, na pia hali ya vyakula pia tuone vile anaweza kuwa sawa, sababu najua inakuwa ngumu zaidi mtoto akiwa shuleni akiwa na njaa.
Na njaa baba, hiyo kitu nilikuwa naumia hiyo peke yake, hata si mimi.
Basi wakati mama alikufa kweli alinisaidia hata kwa matanga. Kutoka hiyo miaka, kwa miaka 4 niliwacha kazi, sababu hapa majirani tesa kunyangua hii udongo, kupanua ni kupunguza.
Yeah. Ukiwa mbali wanaweza kuja wanyakue.
Yeah, yeah. Mama alikuwa ananisaidia. Saa nikaona wache nitulie mpaka wakati huu sijafanya kazi,
Hujafanya kazi.
na Mungu ameweka mimi kweli, hakuniwacha. Nilikuwa napata tu kidogo kidogo tu kidogo, si mingi. Hata masiku ngine tunalala hivyo mpaka wakati, si nimekuambia huyu kijana mamaka alikufa kama iko na miaka ngapi? 5. Fikiria kutoka huko mpaka saa hii.
So nikikukata kidogo, unasema ile kazi uliacha sababu kuna wengine walikuwa na njama ya kunyakua shamba yako, majirani. Hao majirani ni wale ambao walinunua shamba kwako ama ni watu wa ukoo?
Na majirani, lakini uwivu. Unajua uwivu?
Naam. Saizi mtoto anaenda shuleni. Hapa nyumbani malazi yake yako sawa?
La, hapa nilishindwa baba. Hiyo vitu mimi najua.
Naam.
Mahali mtoto analala ni shida. Hii nyumba hakuna kiti, hii nyumba hakuna kitanda yangu pamoja na mtoto. Ni machozi, ni kilio. Wakati huu tunalala vibaya, kusema kweli, tunalala mbaya,
Naam.
kinyama. Siwezi kukwambia chochote
Naam.
hapo, umeelewa?
Nimekuelewa zaidi. Unaweza jua nambari ya kiatu ambayo anavaa ya shule?
Namba yake ilikuwa namba, alianza ni namba 3, akakuja sasa saa hii iko namba 5.
Anavaa namba 5.
Yeah.
Na uniform sijui rangi, nitajua ni rangi gani ya uniform.
Ngoja ni cheki.
Okay.
Sorry.
Oh, hii ni yake.
Yeah.
Okay. So hii ndio pia hata anaenda. Oh, ako na mbili.
Yeah, ndio hii anaendanga na shule.
Okay. Na shirt
White.
pia white, eh?
Yes.
Okay.
Kara tu ya kama hii yako hii.
Ya sweta.
Ah, hiyo katikati hiyo. Hiyo ya katikati, yeah. Kara tu. Peke yake.
Okay.
Na hii.
Okay.
Lakini ni white.
Ni white. White lakini kwa kola ni hii ya blue.
Yeah.
Kola na hapa kwa mkono.
Hapa.
Okay. Na sweta?
Hakuna.
Lakini wanatumia rangi gani shuleni sweta yao?
Nyeusi.
Nyeusi.
Yeah.
Oh. So umesema kiatu ni number 5.
Yes.
Alafu hii ndio short.
Yeah.
Shirt ni white lakini neck ni blue na hapa kwa mkono.
White. Yes. Yeah.
Sweta ni black.
Yes.
Nitarudi.
Yes.
Ningempata ingekuwa rahisi, lakini ushanielezea nikaelewa.
Yeah. Yes.
So nitapanga nirudi tena, nione ile kiwango ambayo labda tutaweka haya maneno yetu.
Yeah. Yeah.
Ya saizi ni vitendo, kuongea sana, watu wameongea zaidi.
Yeah.
So inafaa tuweke vitendo, tusaidiane.
Yeah. Yeah.
So nitapanga safari tena nitarudi.
Yeah.
Kama wiki huwa haijaisha nitakuwa hapa.
Yeah. Ndio.
Sasa we kaa tu karibu hii wiki.
Oh, hii wiki. Ndio, very good.
We kaa tu karibu.
Yeah.
Linda boma, wasije wakanyakua shamba yako.
Yeah.
Uko na shamba hapa nzuri, naona umeweka mahindi.
Yeah.
Ukipata mbolea.
Ai, hata tunaona ndio ile inaenda mpaka huko. Inaenda mpaka kwa barabara huko ya kwenda nini kwa shule.
Naam.
Hii ya shule hii. Sasa Ya, hii miti ni yangu, hii mlima yote ni yangu, mpaka ni hii kichaka yote.
So hii miti ni yako? Naam.
Basi iko kwa mpaka.
Okay.
Mawe ingine iko pale kubwa. Tena hiyo ndio mpaka.
Okay.
Waka Jibore. Hiyo barabara inaenda Jibore.
Naam.
Basi. Na mahali mtoto anasoma, Itobo.
Naam. Okay.
Shule ya Itobo.
Naenda kujipanga sababu jana nilikuwa safari nikapita mbio mbio.
Ya, ai.
Lakini nimesharudi.
Lakini Mungu, Mungu alifanya wewe vitendo.
Naam. Okay.
Sababu huyu kijana alinieleza, njaa ilikuwa imemukasa sana. Siku 5 bila turungi, akakuta mapera, matunda.
Naam.
Asubuhi.
Naam.
Akachukua moja. Akakuja naye kutafuna, akaenda hapo kwa barabara.
Naam.
Sasa ameshindwa atafanya nini? Anaanzia, baba atatokea wapi na kitu kidogo? Ndio wewe kwa shuka.
Naam. So, tushaanza mambo na nataka ikuwe sawa. Hata msimu wa kupanda ukifika, tutapanga maneno, utapanda hapo mahindi yakuwe sawa.
Ai.
Haya mahindi peke yake kuweka na maharage na mambo mengine,
bwana, mahindi iko hapa bwana.
Yatakulisha vizuri, hata hiyo mambo ya kutafuta kazi.
Sitaki. Sitaki hata saa hii. Ukiniambia nje, hata huyo mzee amenitaka kabisa, hata na roho kubwa.
Naam.
Hakuna mmoja anaweza ile kazi nilikuwa naweza.
Naam.
Na experience.
Naam.
Na masomo mimi sikusoma. Wacha hiyo nimesahau.
Naam.
Lakini kufuatana na sheria ya dunia, mi najua.
Naam. So, nimekusikiza baba, malazi umesema hakuna. Hakuna kitanda, hakuna kitanda, hakuna hata kiti.
Yeah.
Tutapanga mambo.
Yeah.
Naomba Mungu anijalie, maisha yakuwe sawa.
Yeah.
Tupange mambo. Hapa nitakuja, hapa sasa ni kwetu.
Ai.
Hapa nitakuja, hapa ni kwetu, tutafanya mambo kama familia.
Ai. Ai. Mungu afanye kitu.
So, mimi wacha tu nirudi.
Yeah.
Tumeshaongea, tumesikiza story.
Yeah.
Hiyo kitu yako ya hospitali, sijui hospitali, chukua hii.
Yes.
Utaenda hospitalini.
Yeah. Kesho.
Enda hata leo.
Hata leo.
Enda hospitali hata saa hizi ukuwe sawa.
Nataka hata ukienda.
Naam.
Wewe ufike salama.
Naam.
Ujue tu mzee nimemuacha anaenda wapi?
Anaenda hospitalini. Thank you so much.
Tembea vizuri.
Naam.
Kazi yako ibarikiwe.
Naam.
Kazi yako wakuongeza pesa. Hii mfuko siku ya leo ijae.
Asante. Nitarudi.
Very much.
Thanks a lot, eh?
Good.
Haya.
Haya.